Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bana, hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeko hivi sasa ataweza kutoboa kweli kwa mwaka wa 2025 na hatimaye kuchukua nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchaguliwa na wananchi? Hilo ndilo swali ambalo limekuwa na watu wengi sana. Watu wengi wanajiuliza that question kwamba kutokana na kile yeye aliweza kukipata kupitia naweza kusema aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania the late Dr. John Joseph Pombe Magufuli na kuweza kupata nafasi ya kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, and then after that she took the position baada ya President Magufuli kufa. Sasa hivi tunaona kumekuwa na ugumu mkubwa sana kwa sababu sasa hii unajua katika bara la Afrika ama duniani kumekuwa kumwamini mwanamke kuwa kiongozi, tena kiongozi mkubwa kama rais. Zipo nchi tumeona kama Namibia rais ni mwanamke, na nchi nyingine ambazo rais ni mwanamke, hata Ethiopia rais ni mwanamke, lakini nguvu ya mwanamke pale Ethiopia sio kubwa sana kama waziri mkuu, lakini Namibia rais ni mwanamke. Sasa katika pita pita zangu nikawa nimekutana na baadhi ya posts ambazo kuna wimbo unasema no reform no re-election, ambapo huo wimbo umekuwa ukisambaa sana, watu wakiweza kuposti sana picha kutumia wimbo huu hapo. Sasa naona ni kampeni ambayo inafanyika, lakini katika pita yangu katika BBC nikakutana na posti ambayo inasema Tanzania's main opposition party banned from election, yani the main is Chadema, ambapo Chadema ndio chama naweza kusema kinachoaminika kuwa ni chama chenye nguvu sana pale Tanzania. Na ukiangazia vizuri ambapo utaona kwamba Tanzania ilikuwa na CCM kutoka 1977 na imekuwa ikiamini kwamba yenyewe ndio iko na nguvu na inaongoza nchi vizuri na inaweza kusimama pale kwenye power siku zote, kwa sababu ukiangalia BBC wamesema the CCM party which has governed Tanzania since 1977 is expected to retain power following the latest development. Yes, kutokana na yale mafanikio ama naweza kusema maendeleo ambayo wameyafanya. Na unajua kama Samia atashinda sasa hivi means ataingia mpaka 2030 ambapo ni kila baada ya miaka 5. Sasa swali limekuja kwa watu wengi kujiuliza maswali ni kwa nini the main party ambayo ni Chadema kuwa banned, ikiwa unajua uchaguzi wa demokrasia na maendeleo ama yani inaweza uchaguzi ambao uko na demokrasia ni uchaguzi ambao kila mtu ana haki ya kumchagua mtu na kuamua nani apite. Sasa kwa upande wa mama, unaona atatoboa na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Je, akitoboa, kwa wewe mwananchi unadhani ni wewe utakuwa umempigia kura ama ni kwa njia nyingine? Lakini mimi nachoamini kwamba kama kuna demokrasia means atakuwa akishinda atakuwa amechaguliwa na wananchi na sio hayo maneno mengine ambayo watu wanakuwa wana create kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa upande wako wewe, tuliona ama tulisikia kwamba Tundu Lissu aliweza kushikwa na kutokana na maneno yake labda aliyoyazungumza ambayo haikufurahisha serikali, na mpaka tukaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu akaweza kureply, kujibu, akasema hiyo serikali haiwezi kuwa serikali ambayo mnaifikiria, si serikali ya samaki, kwa sababu samaki anavyokuwa anajiona yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo Rais Samia akaweza kuwajibu maneno kadhaa. Sasa kwa upande wako wewe, kwa kile ambacho unakijua na kukisikia kupitia S4U, ukidrop your comment, unaamini Rais Samia Suluhu atatoboa? Ukiangalia hizo kampeni za no reform no re-election, unadhani ataweza kutoboa ikiwa ni mwanamke wa kwanza kabisa kupigania urais pale katika nchi ya Tanzania? Na amniamini.
Ambaye yuko kwenye power, ambaye yuko ndani ya power, ambaye anasapotiwa na power, ambaye anasapotiwa na watu wote waliopo kwenye government ambao wako na power. Je, unaamini atatoboa ama Tundu Lissu akitoka huko alikoshikiliwa, akiachiliwa atakuja kufanya makubwa na kukubalika kuliko Samia Suluhu? Drop your comment. Jina langu Jack Special.